Kwa hiyo meseji yangu kwenu, kila unapotaka kufanya kitu kwenye ardhi, just consult town planning. Chochote unachotaka kukifanya kwenye ardhi, basi consult mipango miji. Unataka kujenga, consult mipango miji. Unataka kununua ardhi, consult mipango miji. Itakushauri vizuri sana. Utajua hapo kwa mfano unapotaka kununua kama ni salama, unapotaka kununua kama panafaa kwa makazi. Kwa hiyo lazima kwanza pia ujue mwenyewe unanunua kiwanja kwa ajili ya nini. Tunatolea mfano wa makazi kwa sababu asilimia 80 mpaka 90 ya watu wanaonunua maeneo wananunua kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotaka kununua eneo mahali popote. Jamani, wataalamu wa mipango miji wapo nchi nzima, wapo nchi nzima. Kwa popote unapotaka kununua, nenda kwenye halmashauri husika ambapo hilo eneo lako lipo, utawakuta wataalamu wa mipango miji, watakushauri kujua matumizi sahihi ya hilo eneo. Kwa hiyo wewe mnunuzi utajua hayo matumizi yanaendana na wewe ama utabadilisha uendane na matumizi yaliyopangwa katika hilo eneo. Hii of course itakusaidia kupunguza stress, itakusaidia kupunguza gharama, itakusaidia kupunguza muda, yani ita save a lot of time. Kwa nini? Mfano, eneo limetengwa kwa matumizi ya shule na wewe unataka kwa matumizi ya makazi. Sasa unaponunua bila kujua, tafsiri yake ni nini? The moment unataka sasa urasimishe eneo lako, ulipime ili uweze kupata hati, itashindikana kwa sababu utaambiwa hilo eneo ni la shule, na ili ulitoe kutoka shule kuwa makazi kuna procedure inaweza ikakubaliwa ama ikakataliwa. Chukulia mfano katika hiyo settlement watu ndo wanajua kwamba eneo la shule lipo, tunasubiri tu apatikane mfadhili ajenge hiyo shule, then wewe ndo umeenda kununua hapo uweke nyumba yako. Umeona hiyo huo mgongano wa kimaslahi hapo. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mvutano, unaambiwa shule hapa ni shule, wewe umeweka makazi, huwezi kupata hati. Kwa hiyo automatically unakuwa umeingia kwenye msongo wa mawazo. Ulikuwa unaamini utapata hati haraka haraka ili iweze kukusaidia kwenye kuweka ya dhamana au kukopa au security popote pale, lakini sasa itashindikana kwa wakati. Sasa ili kuavoid hizi encumbrance, kuavoid hizi changamoto za hapa na pale za kimipango miji, zingatia taratibu za mipango miji. Chochote unachotaka kukifanya kwenye ardhi kinatawaliwa na taratibu za mipango miji. Kuna sheria ya mipango miji, kuna sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99, kuna sheria za mazingira, kuna sheria za maliasili. Zote hizi zinatawala ardhi, zinatawala matumizi ya ardhi. Kwa hiyo usikurupuke tu kununua eneo ukajikuta umeingia kwenye mgongano usiokuwa na sababu.